Majina naitwa Salome Gwakise Sengo, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya Ladies Talk Tanzania. Kuna kongamano la wanawake, ukienda kuhudhuria kwenye kongamano mara nyingi unakuta wanawake tu watu wazima. Lakini mimi nikaona okay, hii ni fursa, basi mimi nidili na mabinti wenye umri wa miaka 15 mpaka 35. So namshukuru Mungu kwamba tulichokuwa tunakiwaza kwamba mabinti hawana mwamko, kumbe sio, walikuwa wanahitaji wapate special, yani kitu chao special cha kuweza kuandaa makongamano kama hayo. Lakini pia makongamano hayo yanasaidia wao kwanza kujiinua kiuchumi, kwa sababu wapo mabinti wengi sana wanaofanya biashara kupitia Ladies Talk Tanzania, kwa sababu Ladies Talk Tanzania huwa tuna kawaida kila baada ya miezi 3 tunafanya business shower kwa wale wanafunzi ambao wana biashara na wanatamani biashara zao zikue, vitu kama hivyo.
Okay, umewakutanisha mabinti wa
Nina imani kubwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Mungu ndiye amefanya hiki kitu, kwa sababu nakumbuka mwaka jana tulifanya kongamano kama hili, walioshiriki ni wanafunzi wa vyuo vitano. Kwa hiyo ninaamini kwamba wingi wa kuongezeka kwa vyuo kwa saizi ni kile kitu ambacho walikipata kongamano lililopita mabinti. So yani naamini kabisa kwamba kitu hiki mabinti ukiwauliza, ninaamini kabisa watapata vitu vizuri, watasimama kwenye biashara zao, kwenye masuala ya mahusiano hawatasumbuliwa kwa sababu na unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia, kwa sababu wameelewa ni sehemu gani wataenda kunanilia kueleza. Lakini pia watapata fursa. Tumeona kuna mzungumzaji wa Blela ameongelea fursa. Kuna mabinti wengi wanafanya biashara, wanataka kufungua vitu fulani, wanataka kujisajili katika biashara zao. Kwa hiyo ni fursa ambazo mabinti wengi wanaenda kupata.
Kwa majina yangu naitwa Joyce Jackson Mbisa, ni mkurugenzi wa Wanawake Fursa, lakini pia ni binti ambaye professional yangu ni daktari. Baada ya kumaliza chuo nilipata changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli kama tunavyojua ajira ngumu, kila kitu ni kigumu mtaani. Kwa hiyo siku moja nikakutana na tangazo, nikaanza fursa ya biashara. Kwa hiyo mimi niko nafanya kazi, inafanya biashara ambayo hiyo biashara pia inahitaji niguse maisha ya wanawake wengine. Kwa hiyo niko na kazi ya kuwasaidia wanawake wengine, kuwaonyesha njia fursa ya biashara ambayo wanaweza kuifanya wakiwa na mtaji mdogo kabisa, wanaweza kujiinua kiuchumi kutoka katika hali zao za chini. Lakini pia tunadili na watoto wanafunzi wa chuo. Kama sasa hivi nimekuja hapa, nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya kuongea pia na wadada wa chuo ambao wanatakiwa kuwa na uthubutu wa kufanya vitu ambavyo wenyewe vitawabadilisha kimaisha. Tunajua kabisa wadada wengi chuoni, hata mimi nimetoka chuoni, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa na kuwasaidia hawa wadada wa chuo, tunahitaji kuwapatia elimu ni kitu gani wanachotakiwa kukifanya. Na watu wengi pia nimekutana na changamoto, watu wanakuwa na biashara ambazo wanazianzisha, lakini hizo biashara zinafeli. Zinafeli kwa sababu kwanza kabisa hawana uelewa kuhusiana na biashara ambayo wanaifanya. Kwa hiyo unakuta mtu anakutana na changamoto moja, anaanguka chini na anashindwa kunyanyuka tena kwa sababu hayupo mtu wa kumsaidia ambaye ataweza kumsaidia aweze kutoka kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo mimi nimetengeneza hiyo kikundi cha Wanawake Fursa, tunawasaidia mabinti pamoja na wanawake wengine ambao wako mtaani kuweza kuwasaidia kuinuka kiuchumi, na katika biashara ambayo tutawafundisha tutawapa pia mbinu ambazo wanatakiwa wazifate ili waweze kufanikiwa kwenye hiyo biashara.